Ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, tafadhali bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante. Hii exclusive ya Abdulaziz Vlogs na history fupi ya kuhusiana wewe kuhusiana na bilionea aliyeibuka huko Arusha na utajiri wa bilioni 1 kutokana na madini ya RUBIN ZOZET anayejulikana kwa jina la Gabriel Laizer. Of course, style fulani hivi kama ukoo wa Laizer umebarikiwa kuibuka na ubilionea.
Ninachotaka kusema zaidi kwanza ni kumshukuru rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa jitihada zake na nia yake njema ya kuamini kwamba sisi wa Tanzania tunaweza kufanya kazi ambayo wazungu walikuwa wanafanya. Na kupitia imani hiyo tunadhihirisha leo kwa vitendo kwamba tunaweza kufanya kazi, lakini pia tunakuwa wazalendo katika taifa letu kuhakikisha kwamba kile ambacho kinapatikana kinafanyika na inapatikana katika na inafanyika katika hali ya uaminifu bila utoroshaji, ili kuhakikisha kwamba mapato yote yanayotokana na madini haya yanaenda kumnufaisha kila Mtanzania na sisi pia wenyewe kunufaika katika njia halali. Kwa hiyo tulifanikiwa kupata hizi na tukaamua kusema ya kwamba lazima ionekane na serikali ichukue ile cha kwake.
Lakini kila safari ina haso zake ambazo mtu huwa anapitia. Bwana Gabriel Laizer aliweza kufunguka changamoto ambazo amekutana nazo na pia vile vile uwezi aliokutana nao, matatizo aliyokutana nayo, lakini alisuluhishwa na serikali ya Tanzania.
Lakini pia mimi nashukuru kwa sababu hapa nimeweza kufika hapa kwa sababu ya ushirikiano wa mimi. Nilikuwa mtu mdogo sana ambaye ilikuwa inaonekana kama siwezi kufanya kazi hii, lakini serikali iliyopo kwa maana wasimamizi wa masuala ya madini na serikali zingine kama ofisi ya DC walitusaidia kuhakikisha ya kwamba tunatimiza nia yetu ya kufanya kazi bila kusumbuliwa na mtu yoyote. Pia tumesaidiwa sana na waziri aliyepita Mheshimiwa Buteko ambaye alikuja hapa mara nyingi sana kutatua migogoro yetu, na tulimwahidi kwamba tutafanya kazi kwa uaminifu. Na hii pia inadhihirisha kutimiza yale kwamba sikuwa tunasema kwa maneno, lakini sasa tunafanya kwa matendo. Mali hii ilikuwa inapatikana wakati wote ule, lakini ilikuwa haionekani inapita wapi, lakini kwa sasa imekuja kuonekana. Maana hii mgodi mkubwa ambao ulikuwa pembeni yetu ilikuwa inamilikiwa na kampuni moja ya Kenya ambao makao makuu yake ilikuwa Nairobi. Kwa hiyo kampuni mpaka sasa inaonekana kwamba hizi mawe zinapatikana Kenya kwa sababu ya zile record za zamani kule Ulaya. Kwa hiyo ukisema kwamba unaituma hii au unatuma hizi picha, wanataka connection kutoka Kenya kwa sababu wanafikiri kwamba hii mali inatoka Kenya. Tunataka kuwaambia kwamba mali hii inatoka Tanzania, mkoa wa Arusha, wilaya ya Longido, kata ya Mndarara, ambayo ndio hii hapa. Kwa hiyo mtu anayetaka aje afuate process zinazotakiwa, aje achukue kwa njia ya halali.
Baada ya Bwana Gabriel Laizer kufunguka mengi, msaminishaji madini hapa Arusha aliweza kuzungumza kwamba dini hilo je lina thamani ya kiasi gani?
Ni madini aina ya ruby zoisite. Haya mekundu kabisa ndio ruby na hii ya kijani ni zoisite. Kwa hiyo kwa ujumla wake yanaitwa ruby zoisite. Mnamo tarehe 19 mwezi huu wa 11 tulifika katika mgodi huu wa Mndarara, mgodi wa Sendeu, kwa ajili ya kufanya uthaminishaji wa madini ambayo yamezalishwa. Madini yaliyozalishwa ni kilo 5431.8 ambayo ni sawasawa na tani 5.43. Madini haya tuliyathamanisha ambapo ilionekana yana thamani ya dola za Marekani 751,321 sawa na pesa za Kitanzania shilingi bilioni 1,734,912,887 na senti 15. Baada ya kupata thamani hiyo, ilibidi tukokotoe mrabaha au royalty, ambapo serikali itapata shilingi milioni 104,094,774 kama mrabaha, na inspection fee itakuwa ni shilingi milioni 17,349 na 129, na service levy itakuwa ni shilingi milioni 5,204,739. Kwa ujumla wa hizo tozo tatu, jumla yake ni milioni 126,648 na 642 ambazo zitaingia kwenye mfuko wa serikali.
Ndugu mtazamaji, nikukumbushe ili kuwa wa kwanza na usipitwe na matukio mbalimbali, hakikisha unabonyeza hiyo button iliyoandikwa na subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Hapo utajihakikishia kupata yote yatakayokuwa kijiri. Na hii ilikuwa ni A exclusive ya Abdulaziz Vlogs na mimi ni Abdulaziz, nikuone katika video nyingine. Asante.